Kwa wakimbizi wane kutoka wakfu wa amani waTegla Lorupe humo nchini ni miongoni mwa wakimbizi 29 waliotajwa katika timu itakayopeperusha bendera ya wakimbizi kwenye michezo ya Olimpiki itakayoandaliwa kuanzia mwezi ujao nchini Japan. Anjelina Nadai, Rose Lokonyen, Paulo Amotun na James Nyang ndio wakimbizi hao watakaoshika ama watakaoshiriki kwenye fani ya riadha ya kikosi kilichotajwa leo na kinara wa IOC Thomas Bach.
Kenya itakuwa na kikosi kikubwa zaidi cha wakimbizi katika fani ya riadha kwenye michezo ya Olimpiki ya Tokyo 2020 baada ya wanariadha wanne kutoka kwenye wakfu wa amani waTegla Lorupe kutajwa kwenye timu ya kamati ya IOC ya wakimbizi itakayoshiriki kwenye michezo hiyo. Wanne hao Anjelina Nadai, Rose Lokonyen, Paulo Amotun na James Nyang watakuwa kwenye kikosi cha wanamichezo 29 watakaopeperusha bendera ya wakimbizi kwenye michezo hiyo itakayoandaliwa kuanzia tarehe 23 mwezi Julai hadi 8 mwezi Agosti. Wanne hao watakuwa wakishiriki kwenye michezo ya Olimpiki kwa mara ya pili baada ya kushiriki tena kwenye michezo ya Rio miaka 5 iliyopita na walichaguliwa kulingana na weledi wao kwenye mashindano ya kimataifa. Anjelina mwenye umri wa miaka 26 na Paulo mwenye umri wa miaka 29 watashiriki katika mbio za mita 1500, nao Rose Lokonyen na James Nyang wote wenye umri wa miaka 28 watashiriki kwenye mbio za mita 800. Wana michezo wengine 25 kutoka mataifa mengine waliotajwa kwenye kikosi hicho na kinara wa kamati ya IOC Thomas Bach watashiriki katika fani zaidi ya tano zikiwamo ndondi, badminton, judo, karate, taekwondo na uendeshaji baiskeli.
Kwingineko, mtazamaji, ni kwa